Simba bila uongozi sio Simba. Atake watu mashabiki wenzangu wakubali wasikubali, Simba bila viongozi sio Simba. Hata msikitini bila imamu hakuna ibada. Hata msikitini ni imamu. Viongozi ni wabovu, wajitathmini. Mo anatoa hela, Mo anatoa hela, Mo hana shida, Mo anatoa hela. Kuna viongozi wamekaa hapa matumbo yao, wanatumika na timu pinzani. Simba iwe ndogo, Simba sio ya kuwa ndogo. Tunaongea ukweli. Mangungu ajitathmini katika mpira wetu. Mangungu tangia Aspopo wafariki, Mangungu achukue hii klabu, Simba imekuwa hovyo.
Unataka kusema usajili uliofanywa na viongozi wa klabu msimu huu sio usajili bora?
Kwa mimi kwa sasa hivi naweza nikasema usajili ni mzuri au sio mzuri, kwa sababu usajili mzuri ni ule ambao unaonekana kwa matunda yake. Siwezi nikasema usajili mzuri kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna tunachokifanya. Tunaletewa Manzoki kwenye mkutano, halafu kwenye ligi hatumuoni. Tunaambiwa Manzoki anakuja, Manzoki kaja kwenye mkutano. Je, tunataka tumuulize Mangungu, Manzoki alikuja kama mwanachama kadi namba ngapi au alikuja kama nani kwenye uchaguzi mkuu? Hilo swali tunauliza, hatujibu wana Simba. Mimi kama mshabiki mkereketo wa Simba, Murtaza Mangungu hatujibu swali hilo, kwa sababu yeye ndo anaongoza katika hisa kubwa. Hisa 50 na ngapi? 51. Kwa hisa ngapi? Kwa 40 na ngapi? 49. Nani ana nguvu kuongea hapa? Ni yule mwenye hisa kubwa. Lakini kiongozi ukiona kakaa, alafu watu wakiongea, yeye anajibu maneno ya hovyo. Simba sio ya kwake. Simba sio ya kwake. Kama marehemu Aspopo alivyosema, hakuna mkubwa katika Simba zaidi ya Simba. Simba ni kubwa kuliko Mangungu wala Salum Mtwara Agei, kwa sababu wao wanakuja hapa wanalipwa. Wamekaa kule wanalipwa. Sisi tumeacha kazi zetu, tunakuja uwanjani tunatoa hela zetu. Watoto wangekula. Umeshaelewa? Watu wengine wameacha familia zao nyumbani. Mwingine haelewi mtoto wake shule anaenda na nini, lakini anatoa fedha yake kuja kuangalia Simba. Alafu kiongozi amekaa ofisini anacheka tu, anakuambia hii Simba sasa hivi tuna malengo makubwa. Huwezi ukawa na malengo makubwa kama huna akili timamu.
Kwa hiyo mnajiona kwenda kufeli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na hata kukosa ubingwa msimu huu?
Dada, narudia, wallahi wabillahi watallahi, shahada hii hapa, naongea ukweli. Bila viongozi kujiuzulu, wallahi na hapa Simba haitofanya vizuri hata siku moja. Naongea ukweli, Mwenyezi Mungu akiwa ananisikia, muumba mbingu na ardhi. Wanafiki ni wengi, Simba imejigawa, kila mtu ana timu yake. Naongea ukweli, Simba imejigawa. Simba ina kila mtu ana wakake, timu Mangungu, timu Agei, timu nani. Tunaongea ukweli, lakini bila kujitathmini na bila kutuliza akili katika kichwa chako. Dada, naongea ukweli nikiwa na akili zangu timamu. Mimi ni Simba, sio mamluki. Mimi ni Simba tangia nazaliwa mpaka na akili zangu timamu. Viongozi bila kutuliza akili zao na bila kufanya yale yanayotakiwa, mpira wetu kwa kweli Simba haitofanya vizuri. Viongozi hawana kujitathmini. Simba ni mbovu dada, inaumiza. Watu wamezimia. Watu kuanzia juzi hatuna furaha. Wewe utaongea kwa wajibu wako, wewe ni mwana Simba na mimi ni mwana Simba. Utaongea kwa wajibu wako.
Umepokeaje matokeo kama mwana Simba?
Matokeo nimepokea vizuri wala sio vizuri sana. Kwa sababu nikisema nimepokea matokeo mazuri sijaondoka na pointi tatu. Kila mwana Simba mwenye akili zake timamu alikuja uwanjani kwa sababu ya kuchukua pointi tatu. Kutokana na mechi iliyopita matokeo tuliyoyapata. Tukasema leo tuache kila kitu twende uwanjani kwa support wachezaji ili tuangalie kinachoendelea. Lakini bado bundi yuko pale pale anazidi kutembea. Kwa sababu uwezo ukasema tumeagaana pointi, wewe ukiwa ni timu kubwa na umetoka kupoteza mchezo mkubwa kama uliopita.
Unadhani kama mwana Simba, unadhani shida ni nini?
Shida ya baba, nikwambie, hata wewe ukiwa ni mwanaume ndani ya familia, una watoto wako, ukishindwa kuiongoza familia yako vizuri, huwezi ukamlaumu mtoto wako, hali ya kuwa baba mwenyewe mwenye nyumba unaoongoza familia yako ni mbovu. Kwa hiyo shida inaanzia ndani ya nyumba. Baba anayeongoza klabu ya Simba, ukimwacha rais ambaye anatoa pesa zake, viongozi bado wako chini ya kiwango. Hawajui mpira. Hawajui mpira. Viongozi wetu, hatuna viongozi wanaojua mpira. Anayejua mpira ni marehemu Aspopo peke yake. Huyo ndio kiongozi ambaye anajua mpira.
Hawa viongozi mlikuwa nao muda mrefu na Simba ilikuwa imeshinda. Hizi mechi mbili tu zafanya toka mwanzo.
Unajua Simba viongozi hao tangia waingie, ahadi zao ni Simba kuwa kubwa, lakini Simba mpaka sasa hivi tunasema sio kubwa. Viongozi wamesema mpira.
Umepokeaje matokeo kama mwana Simba?
Matokeo nimepokea vizuri wala sio vizuri sana, kwa sababu nikisema nimepokea matokeo mazuri sijaondoka na pointi tatu. Kila mwana Simba mwenye akili zake timamu alikuja uwanjani kwa sababu ya kuchukua pointi tatu. Kutokana na mechi iliyopita matokeo tuliyoyapata, tukasema leo tuache kila kitu twende uwanjani kwa support wachezaji ili tuangalie kinachoendelea. Lakini bado bundi yuko pale pale anazidi kutembea, kwa sababu uwezo ukasema tumeagaana pointi, wewe ukiwa ni timu kubwa na umetoka kupoteza mchezo mkubwa kama uliopita.
Unadhani kama mwana Simba, unadhani shida ni nini?
Shida ya baba, nikwambie, hata wewe ukiwa ni mwanaume ndani ya familia, una watoto wako, ukishindwa kuiongoza familia yako vizuri, huwezi ukamlaumu mtoto wako, hali ya kuwa baba mwenyewe mwenye nyumba unaoongoza familia yako ni mbovu. Kwa hiyo shida inaanzia ndani ya nyumba. Baba anayeongoza klabu ya Simba, ukimwacha rais ambaye anatoa pesa zake, viongozi bado wako chini ya kiwango.
Sana sana, tumechoka sana, tumechoka,
Hawajui mpira. Hawajui mpira. Viongozi wetu, hatuna viongozi wanaojua mpira. Anayejua mpira ni marehemu Hans Poppe peke yake.
ashakufa.
Huyo ndio kiongozi ambaye anajua mpira.
Hawa viongozi mlikuwa nao muda mrefu na Simba ilikuwa imeshinda. Hizi mechi mbili tu zinafanya toka mwanzo.
Unajua Simba viongozi hata tangia waingie, ahadi zao ni Simba kuwa kubwa, lakini Simba mpaka sasa hivi tunasema sio kubwa. Viongozi wamesema mpira, kwa sababu kufungwa ni moja ya matokeo, lakini kuna kufungwa kiujanja ujanja. Kiujanja ujanja vipi? Kiongozi uko Bennett na wachezaji wako, kiongozi unakaa juu na maafisa wako, unakula bata, hali ya kuwa unajua kuna mashabiki ambao wakitoka hapa mtaani wanatukana, wengine wanakufa. Juzi Buguruni kuna mtu kafa kwenye mechi ya Yanga bila kujua, lakini yote ni nini? Yule kafa kaacha watoto wake. Salumu kafa, Mangungu kafa, kafa nani? Shabiki. Shabiki anaacha kazi zake, anakuja uwanjani. Mangungu analipwa, Salum Kilagia analipwa, shabiki alioacha kazi zake analipwa. Analipwa nini? Pointi 3. Timu ifanye vizuri. Lakini ukiona timu haifanyi vizuri, dada wa kuchunguzwa kuanzia bodi ya wakurugenzi. Mnachomwomba Mo, sababu ndo anayetoa, labda kama hatoi, kama na yeye hatoi, atuambie ukweli. Lakini kama anatoa hela zake, kama kweli anatoa hela zake, na kama alivyosema kuna watu wanamwangusha, tunamuomba atoke hadharani, awataje wanaomwangusha, asiogope. Alisema kuna watu wananiangusha, ndio maana mpaka sasa hivi kuna mambo yanakuwa mazito kwenye uwekezaji.
Aseme, aseme.
Tunachomuomba Mo, wewe ndio kila kitu. Toka hadharani sema huyu na huyu ndo ananiangusha, tujue. Alafu lingine, kama unajua kabisa haya ndio wanakuangusha, ukishatoka wana Simba wanajua, lakini ukiongea baadaye unakuja, baadaye unatoka, unakuja, hatukuelewi.
Ongea ukweli.
Sasa kama unatoa hela zako, tunakuomba utoke, uwe Bennett na wana Simba wanaumia, wewe unatia hela zako. Tusipende kuficha kuumia, yaani watu wanaumia kweli kweli.
Tunaumia, usiseme wanaumia, tunaumia. Tunaumia sana. Tunaumia.
Kwa hiyo viongozi tunawaomba, mimi nitakufa, nitaiacha Simba. Watoto wangu inawezekana nao wakaipenda Simba, lakini mimi nikishakufa, kama Simba inalegalega, ni nani ataipenda Simba? Hakuna. Simba ili uipende na ili upende kila kitu ni kuanzia technical bench, kuanzia uongozi na uongozi, ili technical bench ifanye vizuri, uongozi uwe imara. Uongozi uwe imara. Alafu tuache, kuna wale mashabiki ambao wanalinda uongozi. Hilo ni swala ambalo naongea. Watu walikiatua tunashikia na bakola, watu wasiongee ukweli. Watu wanatishiwa na kuchapa bakola, watu wasiongee ukweli. Lakini tunasemaje? Yule anayeshika bakola kiuhalisia yeye anajuana na kiongozi. Mimi ambaye sijuani hata Salu mwenyewe akiniona hapa mimi anijui. Lakini kina wale ambao wenzangu na mimi wanajulikana. Mimi nikiongea naweza kaonekana mimi mamluki, lakini la hasha, ukweli anajua Mwenyezi Mungu alioniumba mimi katika ardhi hii.
Ongea mwanangu, ongea.
Ukweli utabaki kuwa ukweli katika maisha siku zote.
Mwanangu zungumza, usiogope, zungumza.
Ukishindwa kuiongoza familia yako dada, hata umpelekee dada yako akulelea watoto wako, hata waweza kama wewe baba unakulelea watoto wako.
Ndio kweli.
Piga makofi basi, bwana, piga makofi wenyewe huko.
Oya! Imefika hiyo dakika hiyo. Uongozi mbovu jamani, uongozi mbovu.
Kama shabiki wa Simba umeridhishwa na performance leo?
Kwanza nyewe watuzuia kwa msiongee na wachezaji wetu.
Performance. Ndio yale yale narudia. Unajua mimi narudia kitu kimoja kwamba hivi mawili naweza nikasema nimeridhika kwa 10% na nikawa sijaridhika kwa 80%. Kwa nini sijaridhika?
Wamwage.
Kiongozi akitoka akiwaambia nataka timu iwe kubwa. Simba, unajua Simba sio hii kiuhalisia. Simba ya kina James Kotei, Simba kina Giani, sio Simba hii ya kina Emmanuel Okwi. Simba hii ni ya mafungu mafungu. Sasa mafungu yanakujaje?
Yaani michezo.
Yaani ukipika ugali na ukapika na mchuzi wa nyanya masalo, masalo anajulikana na nyanya nzima zinajulikana, hata ladha ni tofauti.
Amletea michezo.
Ukipika mboga zenye nyanya masalo na nyanya nzima, hata ladha ni tofauti. Nyanya ambazo za masalo zitajulikana. Hii Simba ni ya masalo masalo. Atake asitake.
Simba ya mafungu.
Yaani unajua nasema masalo masalo vipi?
Yaani ni michezo michezo inachezeka hapo katikati, michezo.
Michezo michezo. Yaani viongozi wetu wanatuchezea kombolela. Hapo viongozi ili wajifiche wakaanza Chama kauza mechi, Inonga kauza mechi, sijui nani kauza mechi.
Robertino.
Robertinho iko hivi. Mimi siwezi nikamlaumu Chama kauza mechi wala nani. Naanza na wewe mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni mbovu.
Yaani viongozi.
Alafu mimi nauliza swali dogo, kwani Mangungu kachaguliwa na nani? Na wanachama, si ndio? Kwa nini wanachama hawa hawa wanashindwa kumtoa Mangungu?
Yeye ni nani? Kwa hiyo nataka kuniambia akifa ataenda na Simba hiyo? Eh? Akifa ataenda na Simba? Ni kitu ambacho hakipo. Ukifa utaiacha Simba. Sasa kabla ya sakarati mauti haja kukuta, iachie Simba. Kabla sakarati, yani umauti hauja kukuta, iachie Simba. Kwa sababu ukitoka hapo unakutana na kina Engineer Hersi, unapiga nao story. Umeshaelewa? Mnapeana tano. Sisi mashabiki wa Simba mtaani tunatukanwa. Tunatukanwa matusi, hakuna anayejua jamani, mpira unauma. Tuacheni masiala. Sometimes tunasema hata hii pepo hatutoipata. Sababu mashehe wetu akituhusia acheni mipira, tunaona tudharau. Kiukweli, yani kiukweli iko hivyo. Mashehe kila siku anatuhusia, acheni mpira mtakufa na mawazo. Na ukifa kwa sababu ya mpira, pepo huipati. Lakini yote tunasahau kwamba kuna pepo tunakuja kwenye mpira. Lakini hatuoni kinachoendelea. Lakini yote ni nini? Viongozi ni wabovu. Ndio maana nikasema wana Simba wote waliokuja hapa, wote hao wana kazi zao. Wengine wametolewa makazini walioajiriwa. Wahindi walivyokuwa wabishi.
Waambie hivi, waambie hivi, Mangungu na wenzake walichokiandaa tumekiona.
Umeshaelewa? Tumekiona.
Na walijua kama huko uwanjani hawa wataongea na waandishi wa habari, watakaoongea sisi tupendezi. Tumeona askari ambao wamewatuma, tunawajua sisi ni waandishi wa habari na tunawajua wametuletea na tunaona.
Mpaka mbwa bro,
Sasa tunasemaje? Mangungu na wenzake ulichokiandaa tumekiona.
Na TAKUKURU kama rushwa kwa viongozi, rushwa zipo kwa viongozi, sio kwa wachezaji.
Unajua wanachama mashabiki wa Simba hawakutaki, tumeyaona. Sasa kazi ni ile ile, Mangungu na wenzake wote wajiuzuru, la sivyo tunafanya kama mchunga, tunakwenda kwake kuvamia, huwa mbwa, huwa takataka yoyote mpaka wajiuzuru. Mangungu tunakwambia
Rushwa.
tunakwenda kwake, hataki kujiuzuru, tunakwenda kwake. Kama hataki kujiuzuru,
Hiyo michezo
tunakwenda kwake mpaka ajiuzuru. Humo ndani imekamatwa watu wenye mabango wamekamatwa, wako ndani, unaelewa?
Wako michezo hiyo.
Sisi kama hapo tutomaoni tunasukumwa na askari na mbwa vile vile, yani alijiandaa kivita. Sasa kama amejiandaa kivita.